Tukianza na gazeti la Mwanahabari linatuambia kwamba mikataba 21 yenye thamani ya shilingi bilioni 182 yasainiwa. Ni ya ujenzi wa miundombinu wa kilimo cha umwagiliaji. Rais Samia atoa wito kwa tume ya umwagiliaji kushirikiana na wawekezaji wa ndani pamoja na nje. Msaada wa shilingi bilioni 23.7 kutekeleza miradi mitatu ya uwekezaji ya maendeleo. Hapa tunaambiwa kwamba Tanzania yapokea msaada huo kutoka serikali ya shirikisho la Ujerumani nchini, ukiwemo kabiliana na migogoro au muingiliano kati ya wanyama na maeneo ya hifadhi. Bashungwa awataka wanahabari kufanya utafiti kabla ya kupeleka taarifa kwa hadhira. Ila tunaambiwa mchungaji KKKT adai Dar es Salaam Pwani kuna manabii wa uongo. Ila tukienda mbele zaidi tunakutana na taarifa ambayo inatuambia TMDA yapiga marufuku uuzwaji wa dawa za mifugo katika magulio. Ruzuku ya pembejeo kushusha bei ya mbolea nchini. Bei mpya kuanza Agasti 15. Hilo ni Mwanahabari. Gazeti la Wamachinga wanatuambia kwamba Rais Samia awapa auheni wakulima, awatengea ruzuku kushusha bei ya mbolea ili waweze kuzalisha mazao kwa wingi. Awaasa kuzalisha kibiashara zaidi ili kupata chakula cha kutosha kipatikane na cha kuuza nje. Awakumbusha kuwa serikali imejipanga vyema na masoko, kazi ni kwao. Lakini mbele zaidi tunakutana na taarifa ya Shaka. Shaka awakumbusha ushirikiano kwa vijana. Awataka vijana kushirikiana katika kulijenga taifa kukua kiuchumi. Ashukuru vijana wa CCM kwa mapokezi makubwa mkoani humo. Bashe apiga stop fedha sekta ya kilimo kupelekwa kwenye mafunzo. Tanzania yapokea msaada wa bilioni 23.7 utekelezaji wa miradi mitatu kutoka Ujerumani. Lakini tunaambiwa Bashungwa apiga vikali vyombo vya habari kuripoti taarifa zisizo na uhakika. Samia zaidi ya bilioni 39.7 zitatumika kuboresha vyuo vinne vya ualimu ili kuwezesha kukua kwa soko la ajira. Nipashe Mwanga wa Jamii wanatuambia kicheko wakulima. Samia aagiza fedha za ruzuku zitoke kabla ya Agasti 15, ashusha bei. Ukitaka kusoma taarifa hii kwa zaidi unaweza ukapitia kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kwa habari picha hapa tunaonyeshwa Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe akiwa anamuelekeza mambo mawili matatu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaambiwa Ujerumani yaipa Tanzania bilioni 23.7 utatuzi wa migogoro wa wanyamapori. Leo ni siku ya uchaguzi mkuu nchini Kenya. Hapa kwenye Nipashe wametuonyesha kwamba wanatuambia leo Wakenya wanapiga kura ya kuchagua viongozi watakaoongoza nchi yao. Jipatie nakala hiyo ya Nipashe. Raia Mwema wanatuambia madudu mapya kigogo KKKT ni matumizi ya mamilioni kwenye hoteli na gari. Akataa nyumba ya kanisa aliyopewa kuishi na familia. Habari zaidi inapatikana kwenye gazeti la Raia Mwema. Ni mnyukano Odinga na Ruto. Kama ambavyo unafahamu, leo ndo siku ya uchaguzi mkuu nchini Kenya. Kwa hiyo ni nani atakayeibuka kiongozi, basi tutafahamu zaidi. Lakini tunaambiwa Rais Samia acharuka. Mwananchi wao wanasema onyo la mwisho, Samia acharuka, utekelezaji maagizo yake kusuasua, afunguka, hatazungumza tena. Anusa harufu ya upigaji nako, akisema ana taarifa za ndani, azindua ruzuku ya mbolea. Mwananchi lafanikisha mwanafunzi kufutiwa deni la kifo cha mzazi. Kazi mradi bwawa la Nyerere yafikia asilimia 67. Ila tunaambiwa kwamba Kenya, siku ya hukumu, maofisa wa tume wafukuzwa kazi. Safari ndefu kwa wahandisi wa kike.
Nikukumbushe kwamba leo ndio siku ya uchaguzi nchini Kenya. So kwa taarifa zaidi kuhusiana na kinachoendelea nchini Kenya ambacho kitaenda kufanyika, usiache kukaa na channel yetu hii hii ya Mwanahabari ili uweze kupata kila updates kutoka nchini Kenya. Uhuru wao wanatuambia mapinduzi ya kilimo. Mabula atoa tamko migogoro ya ardhi. Dr. Mwinyi ataka kasi ya uzalishaji chakula Zanzibar. Ila tunaambiwa Samia amuonya waziri Ndaki. Chongoro akoshwa mabilioni ruzuku pembejeo za kilimo. Karibu sana Mwanahabari, na usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, ila pia unaweza ukatembelea magazeti yetu, gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Machinga, ili kupata taarifa nyingi zaidi kutoka kwenye magazeti na sehemu tofauti tofauti zilizoandaliwa na wahariri makini kabisa.